BOG ndo jina langu, siku ya leo nipo na Gatuso Anyanga kwenye exclusive interview kama na hivi, na ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa unatutembelea kupitia Alobo Vibes TV, subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha sana. Pia usisahau kutembelea page zetu, tunapatikana TikTok pia. Unaweza pia ukawa unapata update zetu kutokana na kila ambacho kinachoendelea kutokana na mtandao wa YouTube. Gatuso ni aje?
Safi basi.
Mzima lakini?
Mzima, namshukuru Mungu.
Yes, mbona umepoa?
Nipo.
Kabisa. Yes, mdogo wangu naona mpira umekushinda.
Mpira napiga.
Kweli. Uonekani kwenye issue zile za ugolikipa na nini?
Yes, tulicheza wiki ambayo tumeacha hapo. Tukaenda moja moja na Feba.
Kabisa.
Ya, kwa hivyo tunasubiria siku ya tatu hapa hivi tucheze na Bilombe.
Okay.
Ndio.
Hebu nyosha mkono vizuri nione. Oh, mkono wako wa kushoto. Tatu sijui Gatuso, Riziki, Mary. Riziki na Mary ndio imekaje?
Yaani hizo hapo ni jina za watoto wangu.
Okay.
Yeah.
Kabisa.
Kuko jina yangu hapo na hiyo Riziki tena ndio hiyo Mary, maana mtoto wangu namuitaga Mary, lakini jina yake kabisa ni Riziki.
Kabisa.
Yeah.
Yes. Aha, hujachora jina la mpenzi, umemwandika mtoto wako.
Hapana, yani
Au tunaweza tukasema mke.
mke nachora, wake wangu wote nawachora. Mpenzi hapana, siwezi nikachora mpenzi.
Okay.
Ndio.
Yeah. Yule bimdada ambaye amekuchora tattoo kifuani anaitwa nani tena? Hebu nikumbushe jina.
Nani ape?
Yes.
Ape.
Unaye vipi labda? Yaani utuweke wazi.
Ya, hatunaga na mazoea sana sana.
Gatuso unatudanganya. Imekuwaje tu hadi amekuchora tattoo my Gatuso? Alafu inaonekana kwa herufi kubwa hivi.
Mimi mwenyewe nishangaga sana kuona hivyo, maana na mimi nilikujaga kuona kwenye exclusive na dada kanichora tattoo. Kuja kuangalia ni apendeki, apendeki mwenyewe waga tunazoeana naye sana kwenye masuala ya kazi kazi. Kwa hiyo nilipata mshangao kuona vile, nikasema hapana, mimi ni mtu mwenye na wake zangu wawili na nawapenda sana. Ikabidi mimi nimpigie simu nimuulizie, vipi imekaaje, mbona unanichora jina mimi tattoo afu unasema kule tibini wewe na mimi tunatoka, sasa hiyo imekaaje? Akajaribu kuniambia hapana, mimi napendaga kazi zako sana. Kwa hiyo nikaona sina kingine ambacho naweza kukuzawadia utofauti na mimi kuchora jina lako kwenye mwili wangu. Nikaona kwa hiyo kwa mapenzi yangu mimi kwako ya kikazi ndo umetuma uchore tattoo eti yeye.
Kabisa.
Kama basi poa, haina shida. Yeah.
Haikuwahi kuletea shida labda upande wa mke wako na nini au wake zako kwa ujumla?
Yaani nilipochukua hatua kumpigia simu nilitaga wake wangu wote. Nikajaribu kuonyesha, nikasema muone huyu dada amenichora tattoo, sasa sijui kama ni mimi au maana Wagatuso ni wengi. Nikampigia simu nikamuulizia, akasema anapendaga kazi zangu, ila hakuonyesha ile sura kusema eti kuwa tuko kwenye mahusiano naye, hapana.
Kabisa.
Ndiyo.
Yes. Gatuso huyu ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi na Kifaru na ambao wanaendeleaga kufanya kazi na Kifaru mara kwa mara pamoja na ndugu yetu ambaye ni Echiba. Kifaru ni mgonjwa. Labda kutokana na harakati zake zinaendeleaje ukiwa kama mtu wake fulani hivyo wa karibu?
Ya, kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, wafadhali kabisa unaanza kupatikana. Ya, lakini hapo nyuma hapo hali ilikuwa vibaya, ilikuwa tete sana, lakini kwa sasa hivi Mungu yupo na amefanya mambo yake Mungu.
Okay.
Ndiyo.
Yes. Hadi kufikia sasa hivi nyinyi watu watatu ambao nimewataja hapo mnakuwa kama watu fulani hivi ambao mnakuwa na ushirikiano mkubwa sana. Kitu gani ambacho labda mmekifanya kutokana na ugonjwa wa ndugu yetu Kifaru?
Ya, ni ile kumpambania mpaka muda huu hivi tumehakikisha kabisa matibabu ya kukata, na hadi sasa hivi hayupo hapa kempo, ametoka ya kufanya matibabu nje. Kwa hiyo na sisi kuna mchango baadhi kwenye safari yake tumeiweka.
Okay.
Ndiyo.
Yes. Mchango unatokana na nyinyi watatu tu au sanaa ya uigizaji kwa ujumla au tuseme wasanii wote, waigizaji, waimbaji na nini?
Yaani naweza nikasema mchango umetoka kwangu mimi. Mimi pamoja na dadangu mmoja hivi anaitwa Fitina huko Marekani na brother Marte. Yeah.
Yes. Au upande pia wa waigizaji wengine?
Ndo.
Au hamjashirikiana kwenye kufanya hilo jambo?
Yaani upande wa waigizaji sijaona ushirikiano wao kuja kushiriki kwenye hilo jambo, maana ni kama ametutupilia vile. Ndiyo.
Yes. Gatuso, kazi zako zinakubalika sana upande wa kwenye kufanya zile challenge na nini. Kabla hujaanza kufanya masuala ya comedy na vitu vingine ambavyo watu wanakuwa wanakuona, Ulikuwa mwigizaji fulani hivi ambaye ulikuwa unafanya series movie, ila sasa hivi kidogo hatukuoni kwenye baadhi ya movie tofauti tofauti, umeegamia sana kwenye kufanya kazi za comedian na nini. Na kutokana na ili swala la ndugu yetu ambaye anaumwa sana, Kifaru, labda unahisi ni kazi gani ambazo kidogo zinakuwa zinakupa ugumu kwenye kuzifanya peke yako tofauti na Kifaru, ambazo labda uwepo wa Kifaru ungesababisha hizo kazi zikamilike?
Yani ni kazi nyingi tu sana ambazo zinaweza nikanipatia ugumu wa kuzifanya utofauti na Kifaru kutokuwepo. Maana ule ni kasti kubwa sana kwetu sisi. Isitoshe kazi ambazo waga tunazifanya za pamoja waga zina kishindo hivi kikubwa hata kwa jamii yetu. Kwa hiyo hivyo yani naweza nikasema tu ni nguvu kubwa sana kwangu kwa upande wa kazi, maana yeye ndo amenionyesha njia na nikaonekana, yani alinitoa kwenye serious akanipeleka kwenye masuala ya comedy. Ni yeye ndo alinionyesha hapa, na mpaka sasa hivi nikapiga hatua nikasema hapana, huyu mtu ni mtu mkubwa sana kwangu, maana bila yeye singekuwa hapa labda.
Kabisa.
Ndio.
Yes. Mnaonekana mara nyingi mkiwa nyinyi watatu, wewe Echiba pamoja na yeye Gatuso, pamoja na yeye ambaye ni Kifaru. Labda kutokana na yule jamaa yetu ambaye ni Davoro pia inakuwaje? Mnakuwa kama mnamtenga hivi, haonekani mara kwa mara.
Hapana, Davoro ni msanii ambao anatengenezwa na Kifaru, na utengenezaji wake wa Kifaru kumtengeneza haujaomba ushirikiano wetu sote, maana hata na mimi na msanii ambao namtengeneza, unaona, Mbembe comedian ametoka Kongo.
Nani? Okay.
Kwa hiyo ukiwa unatengeneza msanii unampambania kwanza huku, maana siwezi nikasema nifanye na ule mtu kazi kipindi sijaambia master pale.
Okay.
Na kipindi cha hapo nyuma wale wakina Davoro ndo watu ambao wamefanya sanaa sana ya comedian hapa kwetu nyumbani na wakina Nepa Nepa, lakini Mungu hajanusuru kuwapata kwenye majina yao huko ya kijamii yetu hadi sasa hivi. Lakini kupitia sisi tuna imani kwa wale kaka zetu ambao walipoteaga hapo nyuma kwenye kazi, kupitia sisi wataonekana pia. Kwa hiyo na ndio maana tuliona Kifaru amtengeneze Davoro kwenye kazi za ushirikiano, sote tutakuwa tunafanya. Na nikipenda kufanya kazi na Davoro ni lazima niongee na Kifaru, bro, nataka nifanye kazi na brother hapa. Unaona, akiniruhusu nafanya naye kazi, akinisimamisha kusubiria nitakuruhusu, nasubiria. Ndio.
Yes. Kazi za Gatuso anakuwa anasimamiwa na management au anakuwa anajipeleka yeye kama yeye?
Mimi nakuwa najipeleka mimi kama mimi mwenyewe yani ya.
Kwa nini usitafuti management?
Bro, nishagafanya kazi na ma management wengi sana hapa nyumbani. Lakini ma management hawana uaminifu wa kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kuna hatua wakifika hivi wakiona mafanikio imefaulu sana kwenye akaunti zao kule, wenyewe ndo watawala wa makaunti. Hapo hivyo ndo mwanzo wa kazi kuisha kwa msanii. Na ndio maana utakuta hapa kwetu nyumbani wasanii pahali ya kupanda wanapandaga, afu wanafika kwenye level fulani hivi tena wanakuja wanashuka. Sababu ni hiyo, mameneja huwa wanasumbua sana. Nikaja kujifunza kitu kimoja, nikaona hapana, hii kazi za kubebwa bebwa hizi tusiziendekeze, bora tunajibeba wenyewe, pale tutakaposhindia ndo hapo hapo. Ila naamini kuwa ukijibeba mwenyewe hauwezi ukashindwa na chochote. Ndio.
Yes. Kazi ya kwanza ambayo uliwahi kufanya na Kifaru na ikakushawishi kwamba huyu blaza anaweza kanifikisha sehemu ni kazi gani?
Ya, niliwahi kukutana na Kifaru kwenye music ya dogo mmoja hivi anaitwa Sam. Yeah. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi na Kifaru kukutana kwenye kazi. Unaona? Tulienda kuact kwenye huo muziki na akajaribu kunionyesha, mimi sikuwa najua kutumia account ya TikTok. Sikuwa najua. Nilikuwa najua nicheze movie to post YouTube. Nicheze movie to post YouTube. Akawa nishauria sijui kuna account ambayo imetoka TikTok, kwa hiyo wachekeshaji wengi wamejikita huko, kwa hiyo na imani na ukifungua TikTok ni lazima utakuwa viral. Nikaangalia account yake pale ilikuwa na K7 za followers kipindi hicho, nyuma sana kabisa. Akawa ananishawishi pale tufungue TikTok, hadi akanifungulia TikTok. Sasa mimi nikawa sielewi kuitumia vile. Yeah. Nilipokosa kuielewa pale nikabidi nipige hatua ya kujaribu kuforce force, lakini nilivyokuja kuforce zaidi nikaja kuona kweli mtandao wa jamii ya wachekeshaji sasa hivi ni TikTok na Instagram. Kwa hiyo nilivyokuwa mzoefu na alivyoniandaa hakunitupa, alinishika mkono hadi sasa hivi na K41 followers.
Kabisa.
Yeah, nimepiga hatua kwa kweli.
Piga hatua sana. Yeah.
Wimbo wa Nyago na Joshua Promise ni wimbo fulani ambao hadi kufikia muda huu hapa umeeneza watazamaji 5,000 na zaidi, lakini pia ni wimbo ambao watu wanauongelea kwa utofauti na kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanaviongelea kutokana na ule wimbo. Kidogo tujaribu kuongea na Gatuso sasa ambaye ni wewe. Ule wimbo uliupokeaje kutokana na jinsi ulivyoona usiku wa jana, ulionaje video na nini?
Ya, niliona video na wimbo ni mzuri. Ya, lakini video ina kasoro kubwa sana kwa sababu ni imefanywa na mtu ambaye ametoka Marekani. Kwa hiyo tulishangaa sana kuona video ina gharama za kimaskini maskini sana.
Kiaje?
Yaani za kukosewa kosewa hivi.
No.
Ya, video kama zile za watu ambao wanatoka Marekani tunatumaini kuwa itakuwa kali. Maana kama ile Benemboka ile ya Nyago na Braza pale ndo nani tena Justin. Ile video ilikuwa kali kufatana na uwezo ambao aliutumia Justin wa kugharamia video yake.
Okay.
Lakini pale nimeona ile video ya Joshua gharama imekuwa ya mitepe, kukatakata vitambaa vya wakina Spy, yani tuseme pale hajagharamia chochote. Kwa hiyo gumu ile video ni gharama imekuwa ndogo sana. Angefanya kitu gharama iwe kubwa ili video iwe bora katika mavideo, iwe na utofauti katika video kali za wiki.
No.
Lakini sijaona utofauti wa ile video na hizi za kawaida kawaida tu za madogo madogo au akina ya Dams.
Kabisa.
Ndio.
Gatuso, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa wanakagua sana video kama jinsi ulivyosema, unadai kuwa ina gharama ndogo. Labda unahisi shida nini? Hakuna hela au tu ubanizi?
Mimi nahisi ni ubanizi. Ubanizi, lakini hela zipo huenda. Na huenda hakuna hela. Ya, lakini kwa upande wa video ni ubanizi pale amebana. Ile ni video ambayo ilikuwa inatakiwa iwe kali, iwe na muonekano mkali. Maana video kama zile hapa nyumbani kwetu tumeshazizoea. Fighter alizipiga nyingi sana video za aina kama zile. Wakina Moda wamezipiga pale video za aina kama zile. Kwa hiyo inabidi watu wanafanya vitu vyenye utofauti utofauti hivi, licha ya kwamba siku zinaenda mbele. Isitoshe ni video ambayo ya mtu ambaye anatoka Marekani. Yeah.
Shida Marekani. Wewe kilichokusumbua sana ni vile vitepe vitepe au?
Yaani zile location za mavitepe vitepe zile, alafu hakujatumiwa hata green moja hivi ambayo kusema eti hii location hapa ndo kali. Haipo.
Kuna watu ambao wanadai kuwa ile biti pia ni biti fulani ambayo amekopi.
Ya ile beat amekopi. Ya ile beat amekopi.
Kweli?
Nilivyoisikia tu chua kwa nikaisikilize tena kidogo, afu utasikia mwenye ile beat amekopi. Maana na mimi nilivyoisikia nikasema da, hii beat yani sio kwamba eti iko mbali sana, amekopi tena yani vizuri sana.
Amekopi? Ana umesikia tu Gatuso.
Hapana, sijasikia tu, ila amekopi kabisa Joshua ya bado sana.
Okay.
Unaona?
Unahisi atakuwa amekopi wapi? Tusikie kwanza huko basi mtandao.
Chua nisikilize, maana mimi kidogo waga nafuatilia sana music. Kwa hiyo nilivyosikia ule wimbo nikasema huyu jamaa mbona beat ameikopi?
Kweli.
Na kama unaweza ukawa nao hapo, maana mimi naangalia mtandaoni, unaweza ukaupiga hapo yani
Bado sija download. Na download baadaye.
hauja download, internet haiko sawa.
Subiri nijaribishe hata upande wangu.
Unajaribisha kwanza.
Ila upande wa uimbaji na utunzi
Yaani ukikopi beat bro, ni lazima utaibia kwa kile kile ambacho kimeshatumika kwa ile beat. Utageuza tu. Sio kina Diamond ndo alivyopiga ile ya nani? Unasikia?
kuna ambao wanadai kuwa toilet yani.
So mwana, so mwana, Westnitch so mwana, so mwana, so mwana,
Jaribu kuimbia hiyo beat ya tusikie.
so mwana, so mwana, Westnitch so mwana, so mwana, so mwana. So asikia ndo hivi.
Gatuso, wewe ni mkaguzi sana.
Yaani hadi na muondoko kabisa wamechukua kabisa wa hiyo wimbo hivi. Ya, nilivyosikia nikasema jamaa amekopi. No.
Ila kuna za chini chini zinazoeleza kuwa ndugu yetu Joshua Promise ametengwa kutokana na wimbo huu kule kanisani Marekani na nini. Hizi tetesi labda unaweza ukawa uko nazo ama vipi? Kwa kuwa ni mkaguzi sana pia mfuatiliaji.
Mimi hizo sijazisikia. Ya, na inawezekana maana matendo ambayo anayafanya sasa hivi ni kama anamkosea Mungu hivi.
Ndio nani Joshua?
Sasa unakuja kupiga kolabo na wakina Nyago hapa, hujaona wakina Achumbo, wakina Israeli hujawaona. Sasa hivyo ni lazima kanisa kutenge, maana inajua kitu ambacho Nyago anakifanyaga, hajawahi kufanya kitu ambacho jamii inafurahia au inajifunza kupitia wimbo wake. Yaani wanajua Nyago akiimba tu ni matusi tu. Ni 2000 tu hii.
2000. Kabisa.
Unaona, yani Nyago akiimba muziki yule jamaa ni matusi tu mtupu.
Kabisa.
Yani haimbi kwa sababu ya jamii, anaimba kwa sababu ya 2000.
Mara nyingi unakuwa ni mtu fulani ambaye unakuwa unamponda sana ndugu yetu ambaye ni Joshua Promise. Hivi alikufanyaga kitu gani Gatuso kabisa? Ni hadi wewe una maana ni ngumu sana kumwongelea vizuri kwenye exclusive kama na hivi.
Ya Joshua Promise alichokifanya anakijua. Ya Joshua alifikaga hapa tukafanya naye video pale, sijui ya wimbo wake wa mkunga mkunga hivi ya bobiele bobiele hivi. Sa tulikuwa tunakubaliana pesa atatulipa pale. Kwa ile pesa akatupatia nusu. Ile nusu akatuambia tumpatie namba za M-Pesa, atatusendia pesa akifika nyumbani akipumzika. Mpaka sasa hivi bro, hizo pesa hatukuzionaga. Kwa hiyo sidhani mimi naweza nikamwongelea kitu gani kizuri Joshua kipindi ametuzurumu hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi labda atakutapeli fulani.
Yeah, kwenye kazi za Mungu anaingiza na utapeli. Sasa hivyo ndo kuna ubaya hapo.
Yes. Gatuso kidogo muda umetuacha na tushazungumza mambo mengi baadhi. Swali la mwisho sasa. Mara nyingi ukiwa kwenye kongamano la wasanii, ukiwa kwenye vikao na wasanii, unakuwa unamsakama sana Dogo Zuu. Inakuwaje?
Yaani
Mara sijui ana nyashi.
nakuaga na msakama kufuatana na muonekano wake na gisi wanavyomtapa. So kuna mtu anaweza akawa kama panzi hivi fulani.
Toto la nyago.
La Nyago kwao kule. Nyago mwenyewe ni kama kidudu kidudu hivi. Sasa mwanamke mwenyewe ni kama mpanzi. Unajua mpanzi? Bulu vidudu unakuwa mapaja hivi saa makelele hivi. Bule. Sasa unaenda unamtapa ule eti sijui onyuma aete. Asangalia onyuma ni mbao. Yaani ni mbao kama isimu hapa hivi ndo nyuma huko. Unaona? Kwa hiyo kuna kitu ambacho unaweza ukafanya kwa kuchekesha mwenzako achekwe. Ndo kila ambacho Nyago anakifanya. Sema nini, hata Nyago mwenyewe anafanya kile kitu ambacho kiko kwenye damu yake. Kwa sababu mwenyewe anakuaga kama kakidudu. Yaani anakuaga kama vile midoli midoli kama bubidu. Akwagi naeleweka ule jamaa. Yaani sura yake utakuta iko kama kakibaba mbochi hivi. Yaani bule vidudu vidudu hivi sikwagi namuelewa hata mimi mwenyewe kwenye sura.
Ndio hivyo. Labda kutokana na issue ya Dogo Zuu, namba zake unakuwaga nazo, kuna muda mshagawahi kuongea nini kwenye simu?
Ya namba zake nakuaga nazo na tunaongeaga sana. Yaani kila akionaga video yangu ni lazima nipigie simu. Ya.
Unaweza ukajaribisha kumpigia simu.
Ya, sasa kajaribisha kumpigia simu.
Tusikie jinsi mnavyokuwa mnaongea, labda atapanic na nini. Wewe acha kunisumbua. Mimi nataka tu mzingue. Watazamaji wa Alobo, nipo na Gatuso. Gatuso siku zote ni mtu fulani ambaye hana jambo dogo. Huyu jamaa ana mambo mengi sana, comedian ni mzuri, anatisha hata ukikutana naye maskani akiamua aanzishe mambo yake lazima. Ududu ududu.
Ya, dudu brother, yani kuna muda mwingine inabidi kazi tunazifanya ziwe zinaonekana sehemu mbalimbali.
Yeah, sijui kama tuko kwenye exclusive.
Ya.
Na ring.
Ina ringi. Apokei.
Amesusa.
Hizo simu zao muda huu tunaelewa mazingira hivi kwa chaji wenda. Maana utu tusimu simu tudogo tudogo hatunaga muda wa kusema eti tuhifadhi chaji muda masaa mawili hapa. Sasa unapokelewa.
Okay.
Simu ya msanii inakosa kupokelewa. Sasa unatumaini utapata pesa hapo.
Hatari. Hapa natafutwa na mtu kama Gatuso.
Afu anatafutwa na mtu kama mimi. Hivi akiona simu atakuja nipigia simu usiku nimeshalala na mke wangu. Niambie sasa, akisikia sauti yako dogo nitakupeleka wapi? Wewe mwenyewe hivyo hivyo nyashi hauna sasa. Ndio hivyo mtangazaji.
Asante sana kwa muda wako kaka.
Ya, pia nami nashukuru sana kwa muda wenu.
Yes sir. Mtazamaji wa Alobo, nimepiga story kibao na Gatuso Anyanga, comedian mzuri sana, hana jambo dogo, jamaa hapo muda wote TikTok, no stress ikiwa umemfollow kwenye mtandao wake wa TikTok Gatuso Anyanga. Utakuwa umetisha pia. Asante kwa ambaye umetukabidhi muda toka mwanzoni hadi kufikia time hii hapa. Naitwa HBOG, behind the camera niko na mtu wangu wa nguvu ambaye anahakikisha unapata image nzuri. Sina mengi. Ciao.